Mipaka ni lako. Ng'ombe wanalima lima huko pembeni, wanakamata Chamakweza wanapeleka Pingo. Mwenyekiti mwenyewe huyu huyu wa Pingo yuko Chamakweza, lakini hakubali kwamba yuko Chamakweza. Mpaka hapa juzi walienda mwenyewe alisaini. Sasa mheshimiwa, hebu hili sima kwa sababu hili lako lisimamie ili nao. Hebu tuache mambo ya siasa ndugu zangu. Siasa itatuua. Sisi tumeokoka ndugu yangu. Unapoona hivi tumeokoka. Mikono hii imetakasika hii. Ingekuwa zamani tungekuwa tumeingia, tungeingiza ile mpikasi yetu. Lakini sasa tumeokoka. Sasa tunaomba sasa, hebu jaribu, wanakuja wanaingia huku. Ndugu yangu, hebu simama ndugu yangu kwenye eneo lako, ili leo tuone kuna nini kitoke kitu, na sisi tukae kwa amani. Haya maendeleo tungekuwa hatuna vyesi vyesi, maendeleo yangekuwa mengi sana, lakini tunazubawa na maendeleo hayo.
Kwanza changamoto za wanakijiji, jamii ya wakulima. Mheshimiwa Naibu Waziri na viongozi wengine, Chamakweza kuna mgogoro wa ndani kati ya wafugaji na wakulima. Mlishika kabisa, yaani msiongopewe na mtu yoyote nazungumza. Kuna mgogoro ndani kati ya wafugaji na wakulima. Nitazungumza chanzo. Chanzo cha mgogoro waheshimiwa ni mwaka 1997. Mheshimiwa mkuu wa wilaya aliyekuwa madarakani kuiteua Chamakweza kuwa kijiji cha ufugaji, ndio chanzo cha mgogoro Chamakweza waheshimiwa. Akiteua akiwa yeye ofisini hajawashirikisha wakulima. Jamani wa viongozi, utakubali ardhi yako iende kwenye ufugaji pasipo na mwafaka wote wa serikali? Hicho kitu hakiwezekani. Mheshimiwa, hapo sikumbuki kidogo, lakini mwaka 97 na nyaraka hawa nayo. Ndio chanzo cha mgogoro Chamakweza. Wasiwamuongopeni mtu wowote. Chanzo cha mgogoro mwaka 97 ndio maana tunagombana mpaka leo. Uongozi tulikuwa pamoja, watu wanalima, uongozi wote, lakini hapo ndio chanzo cha mgogoro. Waheshimiwa viongozi, mjue hicho. Sisi tulipopokea taarifa hiyo, wakulima tukasema hatuwezi eneo yetu yaingie kwenye ufugaji pasipo sisi kushirikishwa. Hicho kitu mheshimiwa hakiwezekani, mheshimiwa naibu waziri. Mpaka leo tulisema hakiwezekani. Tumwambieni haya maneno ya ufugaji tumepanga, hatupo sisi huko. Naendelea kwenda mgogoro, alafu nitarudi nyuma. 97, 98, 99, 2001 aliyekuwa mkuu wa wilaya Bagamoyo alifika tarehe 8 mwezi wa 11. Tulikuwa kwenye jengo lile kule la zamani. Tulikuwa hivi wakulima na wafugaji, mnagombania nini? Tukamweleza sisi, mheshimiwa, uteuzi wa mheshimiwa mkuu wa wilaya hajatushirikisha sisi. Tuna maeneo yetu ya asili. Hatukuja hapa kwa mpango kusema tumepelekwa na serikali. Sisi ndio asili ya Chamakweza wa kweli. Wafugaji sisi wageni wetu. Kuna Wagogo wanafuga, Wamasai wanafuga, Wamang'ati wanafuga, Wasukuma wanafuga na wapo pwani. Sisi wa kweli mheshimiwa, hatuna ugomvi nao, hatuna lalamiko tuwapeleka wilayani au mkoani kusema kwamba wafugaji hatuwataki. Hatupo hivyo sisi. Tunapokonywa mali zetu. Ile mheshimiwa hiyo hatukubali. Mtunyonge tunyongeni. Hata leo nasema. Na mtaanza na mimi kunyonga. Anzeni na mimi. Nasema kabisa hatutakubali. Mheshimiwa mbunge pia waziri wetu. Nakuja sasa. Alipozungumza tarehe 8 kachukua maoni yote pande zote mbili. Kasema jamani, baada ya siku 4 nitatoa majibu. Waheshimiwa na warudisha nyuma. Kama mmesikia Chamakweza wa kweli wamepigwa tarehe 8, tumepigwa sisi. Tumepigwa kwenye kikao. Wenzetu wafugaji walijua kwamba tarehe 8 watapewa kijiji. Ya tulijui.
Tarehe 8 mwezi wa ngapi?
Tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2001. Sisi tulipigwa Chamakweza hapa, wakaanzia kule Mbala au kuanzia kule ofisini mpaka Mbala. Mheshimiwa, watu wamepigwa hapa kina Maliwambo. Sizungumzi utani, nazungumza kitu live. Wasiwababishieni, sisi tunazungumza ukweli. Tunahitaji viongozi tuwaeleze ukweli wa Chamakweza. Nakuja sasa tarehe 12 kwenye ofisi za zamani kule, Mheshimiwa tarafa, Mheshimiwa Rukando, nadhani mheshimiwa unamfahamu, Wachalinze, tarafa wetu yule. Kwa kweli tunasema mzee Mheshimiwa Rukando sijui yuko hai, sio amefariki, lakini kwa wakulima wa Chamakweza tunamkumbuka daima. Nagusa ardhi hii. Amri aliyoleta ndio inatunda leo kwenye ofisi zote tunazotembea sisi. Amri aliyoleta hapa Chamakweza mheshimiwa, anasema kwamba tunazungumza, ndio inaitulinda Chamakweza mpaka leo. Tungenyanyaswa sana sisi Chamakweza hapa. Katoa amri kwa maagizo ya mheshimiwa mkuu wa wilaya, akasema mheshimiwa, tatizo kulikuwa na mambo mengi, nyaraka ungepata. Hiyo utanielewa ni hivyo mpaka nakuja hapa, nyaraka ungepata tatizo. Nimetoka kidogo ndio nimeingia sasa hivi kama dakika 5 tu hapa.
Lakini utanipata vizuri vile. Kasema Chamakweza ni kijiji cha ujamaa mwaka 74 75. Mkulima anakaa na mfugaji anakaa. Mkulima wa leo kesho anaweza kaa mfugaji, na mfugaji wa leo anaweza kaa mkulima. Kwa maana hiyo mgogoro wa Chamakweza unaendeshwa na watu wasiokuwa na mabadiliko. Ndivyo inavyoeleza barua hapo. Nasema hata leo mkisema ifuatiliwe, naweza nikatuma kijana afuate sasa hivi muione, msome hapa.
Lakini kiukweli jamani, matatizo mengine haya yanayotokea leo ni kwa sababu nyinyi mmesahau msingi wa kwa nini kijiji cha Chamakweza kipo. Sasa ndio maana sasa kwamba wakati mwingine nyinyi mnakuja hapa mnasema afadhali mimi leo Wachalinze nipo, lakini ingekuwa naibu waziri huyo anayekuja hapa ni mtu tofauti, ni mtu baki, sio mtu hapa. Mambo mengine haya tunatiana aibu kabisa. Haipaswi kuwa hivi. Nyinyi mnatengeneza migogoro wenyewe katika kigezo cha kwamba tunataka maendeleo, alafu kesho mnakuja mnaita watu waje kuwasaidia kutatua migogoro yenu. Manake nini? Sasa nawaombeni sana. Najua kwamba tunatamani sana kupata maendeleo, najua tunatamani sana kijiji kipate pesa, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, haipendezi serikali ambayo inatambua maamuzi ya watu, maana maamuzi ya watu ni maamuzi ya kijiji. Huku juu sisi ni vikao tu. Yaani ukija kwenye halmashauri pale, yaani nyinyi Chamakweza yote, Vigwaza yote mnaleta mwakilishi wenu diwani. Chalinze yote inapeleka mwakilishi wao nani? Mbunge. Haiwezekani na haipendezi nifike pale mimi mbunge kwenye kikao nikatae maamuzi yaliyofanywa na nyinyi wengi. Lakini kwa mambo yanavyoendeshwa Chamakweza hapa, mnatulazimisha kufanya hivyo. Sisi kwetu, nataka nikwambieni tulivyolelewa sisi, kuna mambo ukiyafanya maana yake ni kwamba umewatukana wale walio nyuma yako. Mimi leo wazee wangu hawa wote hawa mfanye maamuzi hapa, alafu mimi kwenye kikao peke yangu niseme hili jambo haliwezekani. Hivi inapendeza kweli? Lakini ndipo Chamakweza tunakopelekana. Sasa nakuombeni sana, fanyeni maamuzi wenyewe, kukataa maamuzi mliofanya nyinyi wenyewe, na sisi tutakusaidieni. Lakini utaratibu wa kuwa ardhi hii kwamba kila mtu anayesikia kwamba nataka eneo nikafanye jambo fulani ndiyo Chamakweza, hiyo hapana. Lakini pamoja na hilo pia, ndugu mwenyekiti, limezungumzwa jambo jingine hapa la mgogoro wa Pingo na Chamakweza. Mara niliseme jambo hili kwa sababu mara nyingi sana, kila ukija hapa mgogoro unaibuka, ukienda Pingo mgogoro unaibuka. Lakini serikali yenu mara zote imekuwa inaleta wataalamu kwa ajili ya kutambulisha alama zenu na maeneo yenu. Kumbukumbu yangu ndogo inanambia hapa tumeshawahi kuleta wataalamu mara 4. Kumbukumbu yangu ndogo, kulikopo na kamati hapa ya Wangulume, kulikuja kamati hapa ya Magesa Mlongo, kulikuja kamati hapa ya mkuu nani, waziri mkuu, kukaja kamati hapa ya rais. Zote hizo zikija zikitambulisha maeneo, ni nyinyi wenyewe na wao msiotaka maamuzi hayo. Leo hapa mnazunguka tena, sijui ni lipi hilo bora ambalo Ridhiwani mimi mbunge wenu nikilifanya, aidha nyinyi au wale wenzenu watalikubali. Si mnaelewa vizuri? Yaani kwa mfano mimi leo Ridhiwani nikisema kwamba sasa mpaka wa Pingo na Chamakweza utakuwa mti huu kwenda hivi na nguzo ile, kwenda hivi na nguzo ile kule, nyumba ile pale itakatwa katikati. Wangapi watakubali hapo? Hakuna. Muona maneno hayo? Kwa hiyo sasa nikishakuja kufanya mimi kitu gani nitakachokifanya ambacho wewe utakubali?
Ni kile ambayo kwamba kiliyopangwa unakijua.
Kipi ambacho mara nne nzima mmeletewa watu hapa mmekataa? Hapana. Mzee, mimi bahati nzuri tokea mwaka 2002 ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya Bagamoyo.
Tokea mwaka 2002 mpaka leo, nikiwa mdogo hivi mpaka na sasa nazeeka na nywele zinaondoka. Kuna kipindi amekuja maamuzi hapa ya Magesa Mlongo, wakakataa wenzenu wa Pingo. Yamekuja maamuzi ya waziri mkuu hapa, mmekataa nyinyi watu wa Chamakweza. Mwenyekiti akiwa Mbambile. Bahati nzuri Mbambile amekuwa mrefu, amekuwa mwenyekiti muda mrefu hapa. Si kwamba sikuwepo, nilikuwepo. Sasa ndio maana nasemaje kwamba nyinyi hapa kama mnataka tufanye maamuzi juu ya mpaka huu hapa, tukubaliane katika kikao hiki leo kwamba maamuzi yote yatakayofanyika yawe yanayoumiza Chamakweza, yanayoumiza Pingo, tutakwenda kukubaliana. Lakini bila kufanya hivyo, nataka nikwambie ndugu zanguni, kama ubunge kukosa, siwezi kukosa kwa mgogoro wenu wa Chamakweza na Pingo. Nataka nikwambie hilo. Lakini lazima tufikie mwisho jambo hili. Mara nne tumefanya. Yaani hiyo kumbukumbu yangu ndogo, lakini kila siku migogoro ipo. Kwa nini tunafikia huko? Tunafikia huko kwa sababu ubinafsi wetu umezidi. Mimi naamini hivyo. Labda kama liko jambo jingine au jawabu jingine la kunambia, lakini kwangu mimi tafsiri yangu ndogo ni kwamba tumekuwa binafsi sana. Kwa sababu kwa mfano, mimi nataka nikuulizeni jambo moja ndugu zangu. Mimi naishi Mlandizi. Kuwa na eneo Chamakweza nakatazwa. Kwa nini nyinyi wa Chamakweza mnagombana? Kama mimi wa nje sikatazwi kuwa na eneo Chamakweza, kwa nini nyinyi wa Chamakweza wakulima na wafugaji mnagombana? Kwa nini? Maana imefika sehemu leo hii. Mimi hapa nilikuwa namsikiza tu bwana mkubwa. Sitaki kuamini kama anachosema ni kweli, lakini ukweli nitaujua tu. Ila inakuwaje leo hii maeneo ambayo watu mmewakuta wanalima leo hii mnashiriki kwenda kuyachukua katika vigezo ambavyo havieleweki? Hivi ndio serikali inapochukua maeneo? Mwenyekiti, hivi unashindwaje kumfuata mtu na kumwambia bwana, sasa eneo hili tunataka tuwe liwe eneo la wafugaji, walime au wapande majani? Nini shida? Maana hapa malalamiko hapa yanatolewa hapa yanaonekana ni ubabe ubabe tu. Kwa nini? Kwa nini? Hata kama mnafanya maamuzi, shirikishaneni. Tena bahati nzuri zaidi ambayo iko nzuri zaidi ni kwamba maamuzi yenyewe nyinyi mnavyojiona hapa, kama wanavyosema wenyewe wanavyosema, serikali yenyewe mko nyinyi wengi wafugaji, mnashindwaje kuwaita na kufanya maamuzi ya pamoja mpaka tunakuja tunagombana? Kwa nini lakini?